Angella ajua kumheshimisha Harmonize kwa mara ya kwanza, na hili ni moja kati ya jambo ambalo litakuwa noted, litajumuika kwenye mambo mengi ambayo Angella atakuwa anafanya kwa mwana HAS_BILLION ambaye anaweza akawa fahamu kabisa. Nikwambie, kwa mara ya kwanza Konde Gang imepata nafasi ya kuweza kupeperushwa na Angella nchini Tanzania, na kwa mara ya kwanza Angella ameandika historia ambayo hakuna msanii kutokea Konde Gang ukiachana na Harmonize mwenyewe aliyewahi kuiandika historia hii ambayo Angella ameweza kuiandika akiwa kama msichana, akiwa kama binti mdogo, akiwa kama mwanamuziki wa kike pekee kutokea Konde Gang, lakini akiwa kama mwanamuziki ambaye ametengeneza wimbo wake pekee ambao unajitegemea. And finally she did what she was supposed to do. Amefanya kitu ambacho watu wengi walikuwa wategemee kwamba kingeweza kuja kujitokeza, lakini zaidi amefanya kwenye viwango ambavyo najua wana HAS_BILLION walio wengi zaidi tokea wameanza kusikiliza Nobody Audio walianza kuona mziki mzuri ndani ya Angella, lakini baadaye mara baada ya Angella kuweza kuiachia Nobody Official Video wakaona sasa ukubwa zaidi ambao Angella alikuwa nao. Mwana HAS_BILLION, nikwambie tu ya kwamba Angella ameweza kuvuka viwango vya kawaida ambavyo baadhi ya watu walikuwa navyo, ambavyo baadhi ya watu pia walikuwa wanavifikiria, na ambavyo pia baadhi ya watu walikuwa wanahisi ya kwamba labda huenda Angella asingeweza kuja kuvifikia baadaye, na that's why Harmonize ameandika ujumbe mahususi zaidi kwa Angella, akamwambia Angella, I told you my girl, you know how to make me proud, and this song has made me proud, more and more proud. Ujumbe mzito ambao Harmonize ameweza kuandika kwa ajili ya Angella, ningesema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION naye pia aweze kutambua. Lakini unajua ni kwa nini Harmonize ameandika haya yote? Je, unatambua ni kwa nini Harmonize ameamua kuweza kufunguka kulingana na kile ambacho Angella ameweza kukifanya? Ngoja nikwambie tu ya kwamba Harmonize ana kila sababu ya kuweza kuandika hiki ambacho amekiandika, kwa sababu Angella ni kweli kabisa amejua kumheshimisha. Amempeleka kwenye vile viwango ambavyo huenda pesa aliyoiwekeza mwanzoni kuhakikisha kwamba ana mblandi. Tunaona kuna makeup mpya ambazo Angella amekuwa akifanyiwa kila inapoitwa leo. Kuna studio ambazo Angella amekuwa akimpeleka Harmonize kila inapoitwa leo. Tumeziona pia safari za kutokea jijini Dar es Salaam na kwenda mpaka Zanzibar, nazungumzia Tanzania visiwani. Amekuwa akimgharamikia sana kuhakikisha kwamba Angella anafikia zile level ambazo sisi tumekuwa tumeziona mara nyingi. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nikwambie tu kwamba hilo halitoshi, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza na ambayo pia tumekuwa tukiyaona, mimi, wewe na watu wengine ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii tumekuwa tukiyaona. Tumeona mara nyingi Angella amekuwa akipelekwa kwenye level zingine kubwa ambazo labda huenda wewe ulikuwa hujaziona. Mimi nikwambie tu, Angella amesafirishwa kutokea Tanzania, nazungumzia Dar es Salaam. Tunaposema Tanzania tunaizungumzia Dar es Salaam, na kupelekwa kwenye mikoa mingi sana. Amepelekwa Mwanza, amepelekwa Zanzibar, ametolewa kule, amepelekwa kwenye mikoa mingine mikubwa ambao wewe na mimi tunaweza tukawa tunaifahamu. Pote kule amepelekwa kwa gharama za Harmonize, na Harmonize amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anavifanya vyote ili mradi tu kuweza kufanikisha malengo ambayo yuko nayo ndani, ambayo huenda hata mwana HAS_BILLION hujawahi kupata nafasi kabisa kuweza kuyasikiliza. Sasa O in O ni kwamba Harmonize ameandika ujumbe mrefu kidogo, na ujumbe wote huu ni kwa ajili ya kuweza kujivunia kwa kile ambacho Angella ameweza kukifanikisha. Lakini O in O pia tunasema ni kwa sababu Angella amezidi kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye hawezi kumdisappoint kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Angella ameandika hivi: "This is your favorite part kwenye hili chupa la dada yetu, lakini ningetamani muweze kutambua kwamba now we run to Angella na wenzio huwa wana enjoy kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Jamani, naomba mtu anisaidie kumjulisha Queen Angella ya kwamba kwa sasa yeye kwenye top song pia kimeumana, na huko she is a number one kwenye mtandao wa Audiomack. Hakika Mwenyezi Mungu akishasemaga yes, Naomba mmalizie tu, sihitaji kuendelea pale. Na nikampata mrembo wangu anaitwa Mwengezi, akaja akasema nobody can say no when God say yes, nobody can say no. I'm proud of you Queen Anjella. One day you made 1 million. Kiukweli sio swala dogo, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu na wala usije ukajivimbisha na ukakivimbisha kichwa chako juu. Jua tu ya kwamba huu ndio mwanzo wa safari yako. Tanzania imekupokea na kukupitisha. Unachotakiwa ukifanya Anjella ni kuendelea kupiga kazi na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na nidhamu ya juu kabisa iweze kukaa pamoja na wewe. Heshimu kaka zako Anjella, heshimu dada zako pia Anjella, kwa sababu usije ukajiona kwamba unawazidi namba mkitoa ngoma moja ya siku moja, basi ukajua kwamba eti wewe ndo chanzo cha kuwa unajivunia, unajiheshimisha na ukafikia hatua kuweza kuwavunjia pia heshima yao. Hapana Anjella, hata kaka yako mwenyewe huwa sipo hivyo. Siku zote huwa ninashukuru kwa ninachokipata. Aidha Anjella kiwe ni kikubwa ama Anjella kiwe ni kidogo. Nikwambie tu Anjella, it's your time. Go, go, go Anjella. Lakini pia Anjella naye mara baada ya Harmonize kuweza kumwandikia ujumbe huo mzuri, aliona hii akaja akamwambia hivi, nashukuru sana sana kaka yangu, ninashukuru sana sana kaka yangu. Lakini pia Harmonize alikuwa anaendelea kuweza kumwandikia Anjella ujumbe mrefu ambao ulikuwa unazidi kumsisitiza na kuweza pia kumpa nguvu ya kuendelea kupambana ili mradi tu aendelee kuyafikia malengo ambayo yeye anayo kichwani mwake, anayo kwenye akili yake, lakini pia kama Konde Gang wanayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Anjella anafikia level zingine kubwa zaidi. Kwa mfano pia Harmonize alimwandikia ujumbe mtamu sana Anjella, akamwambia Anjella mama, I'm proud of you queen. Keep making me proud please. Oya my people, can you run to it up? Hakika Anjella, she's everything to me. Anjella naye pia akawa ameiona hiyo, akaja akamwambia Harmonize, kaka yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,